Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaa Kadashi, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania, au tunasema kwa lugha ya zamani ya Kiebrania Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Mungu. Jina lake anaitwa Yahawashai, ambao Yahawashai inamaanisha anayeokoa. Unaona, anayeokoa kina nani? Anayeokoa makabila 12 ya Israeli, ambao kwa hivi leo wanajulikana kwa majina yafuatao ni Maniga, Wahindi Wekundu na Malatinos, ambapo wamesambaa pande kuu nne za dunia kutumikia utumwa au kuwatumikia maadui zetu kwa sababu tulimkosea Mungu. Unaona, ukienda huko nyuma Musa kwa niaba ya Mungu aliingia katika agano na wana wa Israeli. Alipoingia katika agano na wana wa Israeli, kuna mambo wana wa Israeli waliambiwa wasifanye ili Mungu awafanye wazidi kuwa taifa kubwa, ili Mungu aendelee kuwafanya wawe washindi mbele za adui zao. Unapoongelea maadui wa wana wa Israeli wameandikwa katika Zaburi ya 83. Unaona mataifa yote ambapo kulingana na Biblia kuna mataifa 18 hapa duniani. Kwa hiyo mataifa yote 17 ukitoa taifa la Israeli wote ni maadui wa wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati wana wa Israeli ambapo walijaribu kuwa na hawa watu pamoja, waliishia kuabudu miungu yao. Walipoishia kuabudu miungu yao, hasira ya Bwana iliwaka juu yao. Hasira ya Bwana ilipowaka juu yao, wakaishia utumwani au kutawaliwa na taifa ambalo ni geni kwao. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa penalty ya kukiuka ule mkataba au ile agano ambao Mungu aliingia na wana wa Israeli, ambao huo mkataba au hilo agano lilikuwa linahusisha wana wa Israeli kutunza sheria, na sheria zipo 613. Na ukiangalia kwa hali ya kawaida kuzitunza sheria 613, hilo ni swala ambalo ni gumu sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu akafanya mpango wa kumtuma mwanawe wa pekee awe ondoleo la dhambi, ambapo unapoongelea ondoleo la dhambi unaongelea uzima wa milele pia, ili kuleta ondoleo la dhambi kwa wana wa Israeli, kwa sababu agano la kwanza lilishindikana, au agano la kwanza wana wa Israeli walishindwa kulifuata. Kwa hiyo akahitajika mtu aje awakomboe kutoka kwenye lile agano, aje awakomboe kutoka kwenye tunaita kwa chini ya laana za sheria, chini ya lile agano. Ndio maana kuna kitu kinaitwa agano jipya. Japokuwa watu wengi hawafahamu agano jipya linakuwaje. Kwa hiyo ujumbe wetu ni toba. Ujumbe wetu unahusu toba, kwamba watu watubu, wampokee Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao, ambao Bwana huyo tunamaanisha ni Yahawa Bahashem Yahawashai, ambapo kama nilivyokuambia Yahawa inamaanisha aliyepo, au jina la Mungu ambaye mnamuita God au mnamuita Mungu kwa herufi kubwa. Maana kuna watu wengine wanakuambia ukiona kwenye Biblia Mungu kwa herufi kubwa, hilo ndio jina lake. Na je, kama tunaongea mimi na wewe tunaongea nikasema Mungu, nahitaji tena kusema ni yule Mungu wa herufi kubwa? La, la, la hasha. Naona la hasha. Mungu ana jina lake, na watu pekee ambao Mungu aliwapa jina lake ni wana wa Israeli. Unaona, ni wana wa Israeli pekee ndio walipewa jina la Mungu kuwa kama ngao kwao, au jina la Mungu kuwa kama tunasema ni kama kimbilio. Wanakuambia kwamba jina la Mungu ni kimbilio kwa wale wanaomhofia. Unaona, ngoja tu. Kwa hiyo hii ni kitabu cha Mithali. Hiki ni kitabu cha Mithali ya 18:10, nakwambia jina la Bwana Ambaye ni Yahawa Bahashem Yahushai, ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Kwa hiyo hilo ndio jina ambalo wana wa Israeli walipewa wapaswalo kuokolewa. Unaona? Kwa hiyo tukirudi kwenye Kutoka 3, Kutoka 3 nitaanzia 13, nakwambia Musa akamwambia Mungu ambaye ni Yahawa, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Kwa hiyo tukusema Mungu wa baba zenu haitoshi, au wewe unaposema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hiyo haitoshi. Ana jina lake. Unaona? Ana jina lake. Kwa hiyo unaposema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hiyo haitoshi. Ana jina lake. Ndio maana Musa akawa anasema bado hawa watu wataniuliza, kwa sababu walikuwa wanajua Mungu ana jina lake. Anasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kwa hiyo unapoenda au Musa alipoenda kuwaambia wana wa Israeli hakusema tena mimi niko, alisema aliyeko. Kwa sababu angesema mimi niko, angekuwa anajimaanisha yeye. Watu wangemuuliza wewe uko kivipi? Aliyeko. Hiyo inamaanisha yeye hana mwanzo wala mwisho, aliyeko. Unaona? Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sio Mungu wa mataifa yote kama unavyoambiwa, ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akasema Mungu wa Yakobo amenituma kwenu, hili ndilo jina langu hata milele, nao ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Akamwambia nenda ukawakusanye wazee. Akamwambia nenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajia tena, nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Kwa hiyo Mungu ameyaona wana wa Israeli wanaotendewa huko Misri. Unaona? Mungu ameyaona wana wa Israeli wanaotendewa huko Misri. Na kwa sasa hivi tunaishi kwenye Misri ya kiroho. Unaona, ambayo Misri ya kiroho ndio kwa hivi leo tunaita Marekani. Kwa nini Marekani ni Misri ya kiroho? Marekani ni Misri ya kiroho kwa sababu ya utumwa. Hilo neno Misri kwa Kiingereza tunasema ni Egypt. Unaona, ambapo hilo neno Egypt ni neno la Kigiriki. Unaona, hilo neno Egypt ni neno la Kigiriki ambalo linamaanisha ni nyumba ya utumwa. Unaona, au wanakwambia the house of bondage. Kwa hiyo hii ni Kutoka 13:3, nakwambia Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana ambaye ni Yahawa aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Unaona? Kwa hiyo lengo hapo ni kuona nini maana ya Misri. Amekwambia, nitarudia tena, amekwambia Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri. Kwa hiyo unaambiwa kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri. Unaona? Nchi ya Misri ambayo ni nyumba ya utumwa. Unaona? Ndio maana ya Misri, nyumba ya utumwa. Kwa hiyo kuna Misri ya kiroho pia. Ngoja nikaangalie Misri ya kiroho. Unaona? Kwa hiyo huu ni Ufunuo wa Yohana 11, nitaanzia mstari wa 5, nakwambia na mtu Akitaka kuwazuru moto kutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao, na mtu akitaka kuwazuru ndivyo hivyo impasavyo kuuawa. Mstari wa 6 ambao ndo hapo ndipo point ipo, anakwambia hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, na wana amri ya kuyageuza maji, amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kupiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Kwa hiyo point ilikuwa sio mstari wa 6, point iko mstari wa 7. Ningetakiwa nianzie 6 afu niende 7. Lakini hamna shida, tutaendelea. Nakwambia 7, nakwambia hata watakapo umaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao. Ngoja. Na mstari upo, point ipo mstari wa 8, nakwambia na mizoga yao itakuwa katika nchi, itakuwa katika njia ya mji ule uitao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea wapi? Alikuwa anaongelea Marekani. Marekani ndio Misri ya kiroho, au Marekani ndio Sodoma na Gomora ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo yanayotoka kule. Tukiongelea kuhusiana na swala la ushoga hapa duniani, japokuwa makao makuu ya ushoga yapo pale Tel Aviv, Israeli. Ile nchi ya Israeli sasa hivi, hapo ndipo kuna makao makuu ya ushoga. Lakini ushoga unaona, au tunasema nchi ya kwanza kwa kupush ushoga, nchi ya kwanza ya kuwafanya watu wawe mashoga, nchi ya kwanza ambayo imeenda katika pande kune za dunia, unaona, kuwadanganya watu, kuwageuza kuwa mashoga. Kwa sababu hapo tuende miaka 10 iliyopita hapa Afrika, ushoga ilikuwa hata sio neno la kutaja mbele za watu, lakini sasa hivi unakutana na mashoga, unaona, kwa sababu ya yale mafundisho tunasema ni mafundisho ya shetani. Kwa sababu Esau au kama ulikuwa hujui Esau ni nani, ni wanaojiita wazungu leo, hao ndio watoto wa Esau. Kwa hiyo Esau, unaona, Esau ndio shetani. Maana ya shetani tunasema shetani ni mpingamizi, au kwa Kiingereza tunasema adversary, au tunasema ni the resistor. Unaona kwa nini? Kwa sababu wazungu wamekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kila mtu hapa duniani anafanya uovu. Tukianza na swala la ushoga, tukianza na swala la kuwachukua watu kuwapeleka utumwani, mambo kama hayo. Kwa hiyo tunasema kwa hiyo sensi tutawaita ni mashetani, au tutasema, au kwa Kiingereza tunasema the Satan, au tunasema the white man is the devil in which the Bible speak of, ambapo hilo neno devil linamaanisha ni kwa Kiingereza tunasema the deceiver, ambapo kwa Kiswahili tunasema muongo, ambalo hilo neno kwa Kiswahili linaitwa ibilisi, ambao ibilisi maana yake ni mdanganyifu. Kwa hiyo ukienda kuangalia watoto wa Esau ambao kwa leo wanajiita wazungu, wamekuwa wakienda katika pande kuu nne za dunia kuwadanganya watu. Unaona? Kwa hiyo twende, ngoja tuangalie kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili, nitaanza mstari wa kwanza. Nakwambia, basi ndugu, tunakusihini kwa habari za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, ambapo Yesu Kristo ni Yahawashai. Anakwambia kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhania kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. 4 akasema yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, huyo ni Esau. Kwa hiyo Esau ameenda katika pande kuu za nne akiwaambia watu kwamba yeye ndio mteule, kwamba taifa teule ndio wao, kwamba ni taifa teule ni watu weupe, taifa teule wana wa Israeli.
Hapo hapo akawa anawaambia watu kama Mungu ni mweupe, malaika ni mweupe, Yesu ni mweupe, wana wa Israeli ni weupe. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa yule mpingamizi. Hilo neno mpingamizi ndio maana halisi ya shetani. Baada hapa ya kuweza kuweka shetani, angeweka yule shetani. Ndio maana ya mpingamizi. Anakuambia ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Na ukienda ukaangalia kwenye kitabu cha Ezekiel ya 28 unaambiwa kwamba yule malaika aliyekuwa bustani ya Eden alijiinua au alipata kiburi akajiinua, akataka awe zaidi ya Mungu. Kwa hiyo hicho ndio kiburi. Kwa hiyo yule aliyekuwa anaongelewa pale sio shetani halisia, shetani kama roho. Shetani kama roho, yeye anamtumikia Mungu na kazi yake ni kudanganya. Sasa shetani anadanganyaje? Shetani anatakiwa awe na maagenti. Shetani anatakiwa awe na mawakala, kama unavyoona mawakala wa M-Pesa, ndio shetani naye ana mawakala wake ambao ni watoto wa Esau. Kwa hiyo watoto wa Esau waliumbwa kuwa mawakala wa shetani, au kwa Kiingereza tunasema the physical counterpart of the spiritual demon Satan. Unaona? Ndio maana wameenda katika pande kune za dunia, wameifanya dhambi ya uzinzi kuwa ni dhambi ya kawaida kwa sababu ya hizi movie. Unapokuwa unaangalia movie unaona tu mataifa ya Ulaya, hasa mataifa ya Ulaya huko na mashariki ya mbali, sio mashariki ya mbali sana, kuna baadhi ya mataifa ya mashariki ya mbali na hasa hasa mataifa ya Ulaya na Amerika ya Kusini, kule ndani unaona tu mtu anatembea na mke wa mtu, jamaa anajua, halafu yuko cool, au ye mwenyewe anakuambia kabisa, kama unamtaka mke wangu mchukue, mgonge, halafu mrudishe, haina shida. Au mwingine anakuambia kwamba kwani mke wangu akigongwa si inaendelea kubaki, kwamba uke wake unaendelea kubaki, kwani mimi na shida gani? Haya mambo yameanza kidogo kidogo kuletwa katika jamii yetu. Huo ndio udanganyifu, huko ndio kujaribu kujiinua juu ya Mungu au kile kiitwacho Mungu. Kwa sababu kile kiitwacho Mungu nakijuaje? Kile kiitwacho Mungu nakijua kwa kupitia kitabu kinaitwa Biblia. Kwa hiyo wewe unapojaribu kufanya tofauti na Biblia, hapo unajaribu kujiinua juu ya kile kiitwacho Mungu. Kwa sababu kile kiitwacho Mungu unakijuaje? Kile kiitwacho Mungu unakijua kwa kusoma Biblia. Unaona? Anakwambia yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kuwa kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi niliwaambieni, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Kwa hiyo sasa hivi ndo anafunuliwa sasa, kwa sababu watu walikuwa wanadhani kwamba yani wakimuona mzungu wanakuwa wanadhani kwamba yani ndo kiwakilishi cha Mungu duniani, kwa sababu mtu anapokuambia Mungu ni mweupe afu kaona mtu mweupe, ukimuona mtu mweupe utakuwa unafikiria nini? Utakuwa unafikiria Mungu huyu. Unaona, japokuwa sio Mungu, lakini utakuwa unampa ule uungu, kwa sababu Mungu si anafanana na yeye. Lakini sasa hivi imefika sehemu hawa watu wanafunuliwa. Unaona, watu ambao mtu ambaye aliwachukua maelfu kwa maelfu maelfu ya watu akawatenganisha na familia zao, akaweka kwenye meli, akawapeleka kwenda kuwauza utumwani. Mtu ambaye anakuja kwenye nchi za watu anaiba rasilimali zote bila kubakiza kitu chochote. Kwa hiyo sasa hivi anafunuliwa na mataifa yameshaanza kujua kwamba watu wanaoitwa wazungu hamna lolote, ni mashetani Biblia inayoongelea. Japokuwa mataifa katika ngazi ya mataifa hawajajua kabisa kwamba ni mashetani ambao wanaongelea kwenye Biblia, lakini wamejua kwamba kuna kitu, au wazungu wanakuambia there is something wrong, kama wanakuambia kuna namna au wanawaita mabeberu. Unaambiwa na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yahawashai atamuua kwa pumzi yake ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Pumzi ya Mungu ni nini? Pumzi ya Mungu ni maandiko, au tunasema maandiko, sio maandiko tu, maandiko matakatifu, kwa sababu hata shairi iliyoandikwa na profesa fulani, hayo bado ni maandiko. Tunasema maandiko matakatifu, au tunasema Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ni Biblia. Unaona? Kwa hiyo tumeweza kumfunua huyu mkengeufu kwa kutumia neno la Mungu. Una kwanza Biblia inakwambia wanaojiita wazungu ambao kwa sasa hivi wanajiita ni watu weupe, lakini kulingana na Biblia ni wekundu, kwa sababu hakuna mtu mweupe hapa duniani. Hakuna mtu ambaye ana rangi ya maziwa, kwa sababu maziwa ndio meupe au karatasi ni jeupe. Japo kuna karatasi mengine sio meupe, lakini mara nyingi karatasi inakuwa jeupe. Hakuna mtu anayefanana na rangi ya maziwa. Unaona, wale wanaojiita wazungu ni weupe ambao tunasema ni watoto wa Esau. Una Esau alikuwa ni pacha wake Yakobo ambaye alitoka mwekundu na alikuwa na manyoya mwili wote, ambao ukiwaangalia wazungu wanakuwa na manyoya au tunaita malaika mwili mzima. Sio hivyo tu, Biblia inakuja inakwambia kwamba hawa watu ndio waovu. Nitaenda kusoma. Tuende kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo hii ni Mwanzo 25:23, anakuambia Bwana ambaye ni Yahawa akamwambia, ngoja tuanzie 21 kabisa. Anakwambia Isaka akamuomba Bwana ambaye ni Yahawa kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana Yahawa Hashem Yashaya akamwitikia, na Rebeka mkwewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana ambaye ni Yahawa Hashem Yashaya akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Ndio maana kati ya watu weusi na weupe huwa hatuelewani kabisa. Ndio maana watu wanakuambia kuna hizi tunaita human right movement. Hawa watu wanaopinga ubaguzi, hawa watu wanaopinga ubaguzi wameendelea kuwepo toka misingi ya dunia. Kwambia kwamba hii ni vikundi vya kupinga ugaidi. Sio ugaidi, vikundi vya kupinga ubaguzi, ambapo mara nyingi ubaguzi huwa ni kati ya wazungu na watu weusi, lakini si watu weusi wote. Unaona, si watu weusi wote ni wana wa Israeli. Unaona, kuna wengine ni watoto wa Hamu. Kwa hiyo utakutaka kuna vikundi vya watu vya kupinga ubaguzi. Haujawahi kukuta vikundi vya watu vinapinga ubaguzi kati ya Mhindi na Mwafrika na mtu mweusi, au kati ya Mchina na mtu mweusi, au ya Mjapani na mtu mweusi. Huwaga ni mzungu na mtu mweusi, kwa sababu haya ni mataifa mawili yaliyokuwepo tumboni mwa Rebeka. Anakwambia kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako, kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Unaona? Anakwambia siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka naye alikuwa mwekundu. Unaona? Ngoja tutafute picha ya mzungu afu tuangalie. Au ngoja tutafute picha ya Trump kabisa. Ngoja tuangalie Trump. Unaona? Alafu niambie Trump ana rangi gani kwa wewe unavyoona. Hii ni rangi gani hii? Hii ni rangi gani? Tai yake na yeye vinafanana. Hii ni rangi gani? Hii sura ni rangi gani? Ni nyekundu. Lakini shati lake ni rangi gani? Shati lake ni rangi gani? Hili shati lake hapa ni jeupe. Kwa hiyo ngoja tuone huyo hapo. Huyo ana rangi gani huyo? Huyo ni mwekundu. Kama kitabu cha Mwanzo 25 kuanzia mstari wa 21 kilivyokuwa kinasema, Esau akatoka alikuwa mwekundu, kwamba mwili wake wote ulikuwa ni mwekundu. Na mimi ni rangi gani hii? Watu wanakuambia kwamba kuna watu weusi, lakini kiuhalisia hakuna mtu mweusi. Mimi ni mweusi.
Kati ya cover la simu na mimi nani mweusi? Cover la simu ni jeusi. Sisi hii rangi yetu ni rangi ya kahawia au tunasema ni rangi ya shaba hii. Ndio maana watu weusi zamani walikuwa wanaitwa colored au tunasema ni chocolate. Hii ni chocolate. Chocolate sio nyeusi au tunasema ni copper colored, rangi ya copper. Unaona? Ndio maana hata ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo, Biblia inamuelezea Yesu kuwa na rangi ya kopa kama mimi hapa. Au tunasema ni rangi ya, utaona wanatumia, kuna neno wanatumia pale, anakwambia wa kwanza akatoka naye alikuwa mwekundu. Unaona? Naye alikuwa mwekundu. Unaona? Naye alikuwa mwekundu. Naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamuita jina lake Esau. Kwa hiyo hawa jamaa sio nini tunasema. Hawa jamaa sio sijui wazungu, sijui weupe, sijui zikaenda wapi, sijui Mungu ni mweupe. Hawa ni watoto wa Esau. Unaona? Na kwa nini ni wekundu? Kwa sababu hawana hii rangi, rangi ya ngozi ni kama zeruzeru. Zeruzeru hana hii rangi ya ngozi ambayo ni kahawia au rangi ya kopa. Kwa hiyo wana ukosefu wa madini tunaita melanin. Ni sawa na watu wenye ukoma. Mtu mwenye ukoma amepoteza hii rangi inaitwa melanin, hana. Unaona? Kwa hiyo wazungu kwenye Biblia tunawaita, kuna watu ambao wanakuwa na ukoma kama ugonjwa, na kuna watu wanakuwa na ukoma tunaita nini? Tunaita clean leper. Clean leper. Clean leper huwa ni kwa Kiswahili ile clean tunasema ni safi. Ni ukoma msafi. Tunasema ni ukoma msafi, ndio tunasema ni clean leper. Kwa hiyo wazungu wana hiyo tunaita clean leper. Kwa hiyo wakatoka wakaenda pande kuu za dunia, wanakuambia kwamba Mungu ni mweupe au ni mwekundu kama wao walivyo, wao si wekundu. Kwa hiyo ule wekundu wakauita ni mweupe. Kwanza na ukienda kwenye hilo swala la watu kuitana weupe na weusi, ilikuwa ni katika karne ya 17 ambapo wazungu sasa walikuwa ndio wanatawala, wameenda katika pande kuu za dunia, wametufanya sisi kuwa watumwa wajakazi wao. Kwa hiyo wao wakakaa wakasema, nyinyi ni weusi, sisi ni weupe. Lile neno mweupe, unapoambiwa neno nyeupe unamaanisha yaani kwamba watu wanapokuambia wewe ni mweupe linamaanisha utaua. Unaona? Neno weusi linamaanisha nini? Linamaanisha tunasema kwamba ni laana. Ndio maana hata wanakuambia kwamba kwa nini watu weusi ni weupe, kwa sababu ile laana ya Kanani. Kwa hiyo weusi unakuja na nani? Na mkosi. Weupe ni nini? Weupe utaua. Ndio maana kila sehemu unaambiwa kwamba, unaambiwa Yesu alikuwa amevaa, au mtu akiona malaika alikuwa amevaa vazi jeupe. Unapoambiwa Yesu alipokuwa anakuja alikuwa amevaa vazi jeupe, na malaika alikuwa nao amevaa vazi jeupe, kwa sababu vazi jeupe linaonyesha utaua. Kwa hiyo wao wakajiita weupe, sisi wakajiita weusi. Ndio maana sasa hivi hadi akilini mwetu tuna weusi weusi. Tuna ile kutokujiona kwamba sisi hatuna thamani. Ndio maana mtu ukimwambia sisi ndo wana wa Israeli, kwamba anaanza, inawezekanaje sisi kwa wana wa Israeli? Kwa sababu ya mafundisho ya kimagharibi, kwamba wamekufundisha wewe kwamba ni kiumbe ambacho hakina thamani, lakini haujui kwamba wewe ndio mwana wa Israeli, mtoto wa tunaita Mungu. Kwa sababu wana wa Israeli, Mungu aliwaita wana wa Israeli ni wanaye yeye mwenyewe. Ndio maana tuna ile neno Israeli linamaanisha he is a prince of power, inamaanisha ni mtoto wa mfalme. Unaona? Ni mtoto wa yeye aliye juu. Unaona? Kwa hiyo hapa tumetoka kwa Esau. Sasa mtu mwingine anaweza akasema, tumeshajua sasa Esau ndio wanaojiita wazungu, hao ndio watoto wa Esau. Kwa nini unamaanisha kwamba ni waovu? Au kwa nini unamaanisha kwamba hao ndio maajenti au mawakala wa shetani hapa duniani? Ngoja tuende kwenye kitabu cha Malaki. Ngoja niangalie. Kwa hiyo ni kitabu cha Malaki 1, nitaanzia mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 4. Nakwambia ufunuo wa neno la Bwana ambaye ni Yehova Hashem Yashai kwa Israeli kwa mkono wa Malaki. Anakwambia sema, nimewapenda nyinyi, asema Bwana, lakini nyinyi mwasema umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo?
Kwa hiyo tunapokuwa nje tukihubiri tunawaambia nyinyi ndio wana wa Israeli, nyinyi ndio watoto wa Yakobo. Mtu anakuwa anafikiria, je, si wazungu? Ndio Biblia inakwambiaje sasa? Tunapowaambia kwamba Mungu alimpenda Yakobo na nyinyi ndio watoto wa Yakobo, unasema je, Esau si ndugu yetu? Kwa sababu sasa hivi Esau ndio yuko madarakani. Esau ana kila kitu. Hii dunia yote imewekwa mikononi mwa Esau. Ndio maana mzungu anaweza akaja hapa Tanzania akachukua maekali na maekali. Kwa mfano kama ukienda huko Buzwagi, kuna mgodi mmoja unamilikiwa na familia ya Bush. Sijui ndio Buzwagi yenyewe au ukienda tuseme ukienda Kahama, sijui ndio Buzwagi yenyewe inamilikiwa na George Bush, na migodi mingine na rasilimali nyingine. Kuna wazungu mpaka wanamiliki mbuga za wanyama zetu, wanahisa huko sijui ni nini, sijui, lakini ni mambo kama hayo yapo. Unakuta mpo kwenye nchi lakini nchi inamilikiwa na watu. Unaona nyinyi mpo tu mmekaa kama wageni na nchi ni ya kwenu. Unaona kuna ngedere hapa mzee. Anakuambia kwamba mnakuwa mmekaa tu lakini nchi si ya kwenu. Utajiri wote, mali zote, sehemu nzuri zote hapa duniani wanazo wanaojiita wazungu au watoto wa Esau. Ndio maana Biblia inakwambia nimewapenda nyinyi, asema Bwana, lakini nyinyi mwasemaje? Kwa hiyo Mungu anatumia manabii zake kwenda pande kune za dunia kwenye njia panda kuwaambia wana wa Israeli kwamba nyinyi Mungu anawapenda bwana, nyinyi ndio watoto wa Yakobo. Kwa hiyo wao wanajibuje? Umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana ambaye ni Yahweh Hashem Yasha, ila nimempenda Yakobo. Japokuwa Esau amepewa kila kitu hapa duniani, lakini Mungu anakuambia bado nimempenda Yakobo. Anakwambia bali Esau nimemchukia. Kwa wale wanaosema kwamba Mungu anapenda achukie, Biblia inakwambia bali Esau nimemchukia. Sio nilimchukia, nimemchukia. Kwa mfano unaposema kwamba unapokuwa na watoto wawili, labda ni mmoja anaitwa Yakobo, mwingine anaitwa Esau, unapokuwa unaongea na watu unawaambia kwamba mimi bwana huyu Esau nimemchukia. Sio nilimchukia, nimemchukia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado Mungu anamchukia nani? Esau. Kwa hiyo hiki ni kitendo kinachoendelea. Kwa hiyo bali Esau nimemchukia. Au unapomwambia mtu bwana wewe mimi nimekuchukia bwana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakiji kubadilika. Lakini nisema nilikuchukia, nakwambia bali Esau nimemchukia na kufanya milima yake kuwa ukiwa na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Ijapokuwa Esau asema sasa. Kwa hiyo Mungu alipomchukia Esau, ukienda kusoma kwenye ile story ya Yakobo na Esau, Yakobo alipopewa mbaraka badala ya Esau, unaona Esau akasema haina shida. Wewe umeamua kumbariki Yakobo, basi mimi nitajitengenezea mbaraka wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo hapo Esau akachagua kumtumikia nani? Shetani. Kupitia mkono wa kushoto mimi nitajitengenezea mbaraka wangu mimi mwenyewe. Ndio maana unaona Esau yani hajali kitu chochote kilichoandikwa kwenye Biblia, japokuwa watu wanasema kwamba ametuletea Ukristo. Huko huko kwenye Ukristo wanakuambia kwamba sheria zimepitwa na wakati. Wewe unawezaje kutawala dunia au kutawala nchi au kutawala familia yako tu? Unawezaje kuwa baba mwenye nyumba kama nyumbani kwako hakuna sheria? Unaona? Unashangaa mke wako siku moja amerudi saa 8 za usiku. Si hakuna sheria? Kama kanisani hakuna sheria, kwa nini nyumbani kwako kuna sheria? Kwa sababu kanisani ile pale pia ni nyumba ya Mungu. Na kama unavyoambiwa ibada inaanzia nyumbani. Kama kanisani hakuna sheria, basi na kwako nyumbani kunatakiwa kusiwe na sheria. Lakini kwa nini mke wako akirudi saa 8 za usiku unakuwa umekasirika? Au mke wako ukimkamata na mwanaume mwingine? Watu wengine wanaelekea mpaka kuua yule mwanaume aliyemkamata naye. Kwa sababu kila sehemu kuna sheria, nyumbani kwako kuna sheria. Tuachilie nyumbani kwako, mkiwa mnakaa watu wawili kwenye tunasema watu wasikiliza wanaita ghetto. Lazima muweke sheria, bwana leo unapika wewe, mimi kesho napika mimi. Fagia hapa na mimi nifagie huko. Tandika kitanda kabla hatujalala. Ili mambo yaweze kwenda lazima kuwe na sheria. Na Mungu alipowapa wana wa Israeli sheria, hiyo ilikuwa ni namna ambao wanaweza kuishi. Kwa sababu ukiacha uzinzi, watu wazini wanavyotaka wao, hiyo inaleta mkanganyiko katika jamii. Na mwanzo wa dhambi ni mauti. Ndio maana unaona sasa hivi zinaa imezidi, ndio maana kuna magonjwa ambayo hayaponyeki. Kuna magonjwa ya zinaa mengi ambayo hayaponyeki.
Siku hizi tendo la ndoa limekuwa watu wanafanya kwa sababu wewe ni mwanadamu lazima ufanye. Hiyo ni moja kati ya hitaji la mwili wako, lakini hawafurahii kabisa. Unaenda kukutana na mwanamke unakuta mapaja yake yamecholeka. Hiyo na hiyo kwenye Biblia ipo, tunaita cellulitis. Unapoenda kukutana na mwanamke unakuta mapaja yake yamecholeka na michirizi, tunaita ile michirizi. Unakuta maumbile yake ya kike yametumika kwa sababu ya zinaa. Kuna watu wengine mpaka mnakufa hautakuja kuona bikira ikoje kwa sababu ya zinaa. Hiyo ni dhambi moja tu. Bado kuna dhambi nyingine kibao, dhambi za kuabudu miungu mingine. Ndio maana unakuta mtu anapata tamaa hadi ya kumtoa kafara mtoto wake. Hiyo ndio maana halisi unaambiwa palipo na dhambi kuna mauti. Hauwezi ukawa na dhambi pasipo mauti. Kwa mfano labda starehe, mnaenda kwenye majumba ya starehe huko mnafanya starehe kama mnavyotaka. Mwisho wa siku ni magonjwa, mwisho wa siku ni ajali, mwisho wa siku ni unakosana na familia yako. Muda wote mke wako anakutafuta huko wapi, hautaki kulipa ada, hela umeweza kutumia huko na malaya, hautaki kuwa responsible. Hayo mambo yanapelekea wivu. Unashangaa huo wivu unamfanya mke wako na yeye aseme, ah, basi wewe umefanya hivyo na mimi, na yeye anaenda kufanya hivyo. Watoto mnawaacha wenyewe, watoto nao wanajifunza kwa baba zao, wao wakija kuolewa nao wanafanya hivyo hivyo. Ndio maana unatakiwa muishi katika sheria. Bwana, mtu ukizini tunakuua ili tuweke mfano, ili kutokomeza uovu katika jamii. Ukiiba, unaona, kwa sababu ile swala la kuiba, mtu ametafuta mali yake kwa jasho lako, wewe unaenda kuiba. Au hiyo hiyo ndio alikuwa anategemea asomeshe watoto wake, alishe watoto wake, wewe unaenda kuiba. Na kwamba ijapokuwa Edom asema tumepondwa pondwa, unaona, lakini tutarudi na kujenga mahala palipoachwa hali ya ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita mpaka wa uovu. Unaona, hapa duniani kila mtu anajua kwamba hawa jamaa inapokuja kwa maovu au watu wanaitaga uhuru, wanakwambia kwamba huo ni umagharibi. Sehemu yoyote unaposikia jambo limetendeka, watu wanaanza kukemea, wanasema usituletee umagharibi hapa. Inamaanisha ule umagharibi ni dhambi. Ni namna nyingine ya kusema dhambi. Hiyo neno umagharibi linatakiwa liwekwe badala ya dhambi. Usituletee umagharibi wako hapa bwana. Ukienda huko China sasa hivi imekuwa ni swala la kitaifa. Huko China sasa hivi kuna operation tokomeza mashoga wote. Kama wewe ni mwigizaji, ni mwimba muziki afu unafanya mambo ya ushoga, hutakiwi kuwa katika nini, katika media, kwa sababu utaambukiza na wengine wanakuwa hivyo hivyo. Itafika sehemu katika nchi hakuna mtu hata wa kwenda jeshini, yote mtu yamelegea tu. Wewe unaliwa nyuma, utaenda jeshini ukafanyeje? Ndio maana jeshini unapoenda wanakupima, je, wewe ni shoga, ushawahi kuliwa nyuma? Kwa sababu wewe uweze ukapiga combat, uweze ukapiga ile route march, kwa sababu kama umenani huko nyuma hapafai, nati zimeachia. Ni kitu ambacho mwanaume ulikuwa utakiwi kufanya hivyo. Ndio maana ukifanya hivyo wewe unakuwa ni kama kilema. Lakini Esau anakuambia hamna shida bwana. Ndio maana Biblia inakwambia watawaita mpaka wa uovu. Kwa hiyo wale waovu wanaomwakilisha shetani hapa duniani ni watoto wa Esau. Unaona? Na Biblia inakwambia Mungu amewachukia. Kile kitendo tu cha wewe kwenda kuwachukua wana wa Israeli ambao wanawaita mboni yake ukawapeleka utumwani, hicho ni kiburi cha hali ya juu. Na wale wazungu ambao wako maofisini huko wanajua kwamba sisi ni wana wa Israeli, lakini hawataki kusema. Unaona? Hiyo tunaweza tukaithibitisha kwa maandiko, kimaandiko. Nilikuwa naongelea kuhusiana na Zaburi ya 83. Zaburi ya 83 mstari wa kwanza anakwambia sala ya hukumu dhidi ya adui wa Israeli. Sala ya hukumu dhidi ya adui wa Israeli. Wimbo Zaburi ya Asafu. Anakwambia yeye Mungu ambaye ni Yahaba Hashem Yashai usistarehe. Huyu ni Daudi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamsihi kwamba Daudi alikuwa anamsihi Mungu asistarehe kwa sababu ya maadui wa Israeli. Usinyamaze wala usitulie, maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiao wameviinua vichwa vyao. Juu ya watu wako Wanafanya hila na kushauriana juu ya uliowaficha. Wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Sasa hivi hapa duniani hakuna mtu anaongelea taifa la Israeli. Sasa hivi wako wanaongelea haki sawa. Hakuna mtu anayeongelea kuhusu utumwa. Unaona, Esau kaja akachukua wana wa Israeli wote peleka utumwani, lakini hakuna mtu anayeongelea. Kila mtu kakaa kimya. Unaona, kwa sababu haya yalikuwa ni makubaliano kati ya mataifa. Anakwambia wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena, maana wanashauriana kwa moyo mmoja juu yako, wanafanya agano. Hema za Edom, Waishmaeli na Moabu. Unaona, tumekuta tena Edom ambaye ndio Esau. Jina jingine la Esau ni Edom. Unaenda kwenye, ukitaka ujue hilo, unaenda kwenye Mwanzo 36. Mwanzo 36 ambayo Biblia inakwambia hivi ndivyo vizazi vya Esau ndiye Edom. Hivi ndio vizazi vya Esau ndiye Edom. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia nalimchukia Esau. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kwenye Zaburi ya 58. Anakwambia sala ya kutaka kisasi. Unaona, sala ya kutaka kisasi kwa mwimbishaji wa mtindo wa usiharabu, utenzi wa Daudi. Anakwambia ni kweli enyi wakuu mnanena haki, enyi wanadamu mna hukumu kwa adili. Kwa hiyo Daudi anakuambia kwamba enyi wakuu mnanena haki, au nyie wakuu mna hukumu kwa adili. Hapa Daudi anaongelea wanaotawala dunia kwa sasa hivi, ambao wanaotawala dunia sasa hivi ni watoto wa Esau. Ndio hao kwa niaba ya Daudi tunawauliza, je, wanatenda haki? Hawatendi haki. Kwa sababu kama hapa duniani kungekuwa na haki, unaenda huko kwenye serikali na huu ni unafiki tu. Unaenda huko kwenye serikali mbalimbali unakuta wameweka mahakama, kuna mpaka mahakama ya dunia, kuna hivi vyombo vinavyofuatilia haki za binadamu hapa duniani, lakini wote hawa hawajawahi kuongelea kuhusiana na swala la sisi kuibiwa. Tukiachilia mbali swala la sisi kupelekwa utumwani, swala la sisi kuendelea kuibiwa na hawa watoto wa Esau, hakuna mtu yeyote anayeongelea. Wawe wa China, wawe wa Japani, wawe nani, wawe wazungu wao wenyewe. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia ni kweli enyi wakuu mnanena haki, enyi wanadamu mna hukumu kwa adili. Sivyo mioyoni mwenu mnatenda maovu, katika nchi mnapima udhalimu wa mikono yenu. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Kwa hiyo watoto wa Esau walitengwa toka tumboni mama, toka kabla Rebeka hajajifungua, watoto wa Esau walitengwa kuwa waovu. Maana nakwambia wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Unaona? Je, mtu aliyeko tumboni anawezaje kusema uongo? Hii inamaanisha tu jinsi walivyotengenezwa wao ni kutenda maovu. Jinsi walivyotengenezwa wao, dhumuni la Mungu kuwatengeneza watoto wa Esau ni wawe waovu, waje wafanye uovu kwa niaba ya shetani, kwa sababu shetani huwezi ukamkuta shetani anamdanganya mtu, anamwambia bwana wewe nenda kazini. Na mtu unaweza ukajiuliza sasa Esau anatudanganyaje? Mimi nimekaa nyumbani kwangu sioni Esau. Au mtu mwingine anaweza sema mimi toka nimezaliwa sijawahi kuona mzungu. Je, anatudanganyaje? Anakuwaje ni wakala wa shetani? Hujawahi kuona mzungu lakini una YouTube. Hujawahi kuona mzungu lakini una mitandao ya kijamii. Unaona? Wewe unafikiria hawa wenzetu wamekuwaje mashoga? Kwa sababu ya movie. Unapoangalia movie, tuseme toka ukiwa mtoto umekuwa ukiangalia movie kuhusiana na mashoga. Hiyo ni mbegu inapandwa kichwani mwako. Ukiwa mitandaoni huko, au zamani wakati hakuna mitandao, kuna watu kabisa walikuwa wanaenda Ulaya. Unaona, kuna watu waliendaga Ulaya wakatuletea haya magonjwa ya ngono ambapo huku sisi hayakuwepo. Unaona, na magonjwa mbalimbali. Sio hivyo tu, walituletea ustaarabu. Ndio maana ukaenda kusoma vitabu kama The Songs of Lawino, ukaenda kusoma mashairi kama The Songs of Lawino. The Songs of Lawino inakuonyesha wale wasomi wetu. Unaona, inakuonyesha wale wasomi wetu walioenda huko nchi za Ulaya wakatuletea ustaarabu, wakaja huko wakaja na ustaarabu wao. Unaona? Kwa hiyo haya mambo yakaanza kidogo kidogo, watu wakawa wanaona kwamba kwa sababu sisi zamani tulikuwa tunaishi, sio tulikuwa hatujui kwamba sisi ni wana wa Israeli, lakini tulikuwa tunaishi katika kanuni fulani.
Unaona? Kwa mfano wewe hauwezi ukaoa mtoto wa shangazi yao au mtoto wa mama mdogo wako, lakini huko nje wanaoana. Huko nje unaweza ukaoa hata dada yako. Inaruhusiwa kwa sababu si uhuru au tunasema demokrasia. Inaruhusiwa kabisa. Achilia mbali hiyo tena, hicho ni sio swala la kushangaza sasa hivi huko nje. Sasa hivi watu wamefikia mpaka sehemu kubadilisha jinsia. Mtu anaamka tu asubuhi anasema bwana, mimi sitaki kuwa na mboa hapa, nataka niweke kuma hapa. Unaona? Samahani kwa maneno yangu, kwa sababu unaona unapoongelea manabii na sisi ni watu. Tumezaliwa katika hiki kizazi tunakiita kizazi cha nyoka. Wewe unataka tutumie lugha gani? Kwa mfano kama kipindi hicho Yesu wakati anahubiri aliambiwa kwamba Herode sijui anafanyaje. Yesu akajibu akamwambia, kamwambieni huyo mbweha. Kwa kipindi hicho neno mbweha lilikuwa ni neno kali sana. Kipindi hicho mbweha ni sawa na kumwambia mtu sasa hivi msenge. Kwamba rais anakuita wewe unamwambia kamwambieni huyo msenge bwana, mimi niko mwambieni huyo msenge mimi niko nahubiri huko. Kwa hiyo maana mitume na manabii nao ni watu kama wewe. Unaona? Maovu yanayoendelea sasa hivi, mtu unashika sehemu alafu unaweza kukuta mtu umetukana tu, acha usenge. Watu wanaweza kukuwekea vikao kanisani. Lakini hawa watu hawakemei mambo kuhusiana labda na kubadilisha jinsia, ushoga, ndoa za jinsia moja. Unaona? Hawakemei uzinzi, hawakemei kufanya mapenzi kinyume na maumbile, hawakemei utoaji wa mimba, lakini wamekomalia, wamekukamata wewe bwana, mbona unatukana sana? Unaona? Biblia inakwambia kuwa na hasira lakini usitende dhambi. Be angry, kwa Kiingereza tunasema be angry and sin not. Unaona? Au kuna mstari mwingine unakwambia oppression makes a wise man mad. Oppression ambayo kwa neno la Kiswahili oppression tunasema ni ubepari au unyonyaji unamfanya mtu mwenye akili anakasirika. Sio hivyo, tuna dhambi. Unaona? Unapotenda dhambi mbalimbali, unaona? Haya maovu mbalimbali haya huwa yanawafanya watu wenye akili wanakuwa na hasira. Lakini sio uende uchukue panga uende ukaanze kukata watu kwa sababu una hasira. Ukiwa na hasira nenda nje kahubiri. Biblia inakwambia neno la Mungu ni kali. Neno la Mungu ni kali zaidi ya upanga wenye nini tunasema wenye kukata pande zote. Unaona kwenye yale mapanga, upanga wenye ncha mbili. Neno la Mungu ni kali, linakata na kuachanisha. Unaona, ngoja nisome. Ngoja niende. Nadhani itakuwa ni Waebrania 12. Ngoja. Ni 4:12. Waebrania 4:12. Nakwambia maana neno la Mungu Yahweh Hashem Yahushai li hai tena lina nguvu. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba umeona mfano kwamba inakwambia mtu mwenye hekima anapoona maovu hukasirika. Hiyo ni kwenye Biblia. Inakwambia oppression makes a wise man mad. Ndio maana unaweza kukuta tunahubiri, unaweza kushangaa umeambia acheni usenge nyinyi. Kwa sababu hapo tumekasirika mpaka tumefika mwisho. Hatuna namna ya kufanya. Ndio maana tunamsubiria Yahweh Hashem Yahushai aje arekebishe mambo yote hapa duniani. Kwa sababu atakaye kuja kuifanya hii dunia iwe sawa, iwe katika mstari ulionyoka ni Ni Yahawashai. Ndio maana Biblia inakwambia atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Siku hiyo hakuna cha kusema kwamba bwana mimi nataka kuwa shoga, au bwana mimi nataka nibadilishe jinsia yangu, au bwana mimi nataka tu kuwa mganga wa kienyeji, ni kazi ninayoipenda. Kana hapa duniani anakuambia fanya kazi unayoipenda, au anakuambia kwamba wanakuambia maisha ni mafupi, fanya kile moyo wako unapenda. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Unaona? Kwa Biblia inakwambia kazi ya mtu ni kutunza sheria. The only duty of man is to keep the commandment. Kwambia anakwambia tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Unaona? Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo wewe unapoona uovu umezidi na unaielewa kweli, takiwa uende ukahubiri. Kaambie Bwana, acheni uovu, acheni ushoga. Yahweh Hashem Yahushai anakuja. Unaona, Yahweh Hashem Yahushai anakuja na hasira. Unaona, kwa hiyo tuende kwenye kitabu cha Isaya. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kukwambia imeandikwa wapi kwamba Yahawashai ambaye mnamuita Yesu Kristo anakuja na hasira. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Isaya 66 mstari wa 15, anakuambia maana Bwana ambaye ni Yahweh Hashem Yahushai atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto wakao na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa hiyo Yahawashai anakuja kutoa maonyo yake kwa upanga na miali ya moto. Kwa hiyo kabla hizo siku hazijafika, usije ikafika hiyo siku kaanza kusema mbona hawakutuambia. Unatakiwa uende nje ukawaambie, ukawaonye. Kaambie Bwana, acheni dhambi. Huu si muda wa kufanya dhambi. Huu si muda wa kufanya ushoga, kwa sababu tunaishi katika siku za mwisho. Unaona, inaweza isifike hata miaka miwili Yahawashai akawa amerudi. Unaona? Hilo swala kwa Waswahili, kwa sababu unajua Ulaya, nchi za Ulaya na Afrika kidogo ni tofauti. Unaona? Nchi za Ulaya na Afrika kidogo ni tofauti. Huko Ulaya, unaona huko Ulaya kuna mambo mengi yanaendelea huko. Unaona? Sasa hivi hauwezi, kuna nchi, baadhi ya nchi nyingine hauwezi ukapata huduma yoyote usipokuwa na chanjo. Hiyo inakufanya ukumbuke kitu gani kwenye Biblia? Alama ya mnyama. Biblia inakwambia hautaweza kuuza wala kununua usipokuwa na alama ya mnyama. Na hii chanjo ni kitangulizi cha alama ya mnyama. Sasa hivi kuna makampuni ya Ulaya, kuna kampuni moja inaitwa Stockholm, unaweza ukaligoogle Stockholm Startup, ambao hawa wametengeneza, unaona, microchip, kwa sababu alama ya mnyama ni microchip, au kwa Kiswahili tunasema ni kompyuta yenye ukubwa wa punje ya mchele. Tunaita ni microchip, ambayo utawekewa chini ya ngozi yako au kwenye kipaji cha nyuso zako. Sasa hivi kuna baadhi ya nchi zimeshaanza kufikiria kwamba badala ya wewe kutembea na likaratasi linaonyesha chanjo yako, unatembea tu na kompyuta kadogo kama microchip ambao akikaskani wanasema huyu jamaa ameshapokea chanjo. Unaona, sio hivyo tu, badala ya wewe kwenda na bima ya afya hospitalini unaonyesha kila mtu, unaenda tu na ile microchip akiskani pale, wanaona mafaili yako yote, unasumbuliwa na ugonjwa gani na nini, mara mwisho umetibiwa wapi. Unaona, badala ya wewe ya kutembea na leseni. Unaona, ndio maana sasa hivi kila kitu ni digitali. Kwa hii wanakwambia vitambulisho vya NIDA, ambao wewe ukienda kuweka vidole vyako tu unajua wewe ni nani. Ndiko tunakoelekea huko, ambako sasa hivi unaona kuna nini hizi hela za kidigitali. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kwenye hiyo kompyuta ndogo ambayo ni ina ukubwa wa punje ya mchele, na ndio nyakati tunazoishi sasa hivi. Kwa hiyo ni swala la miezi au mwaka mmoja, ikizidi sana miwili, kwa sababu unapoona alama ya mnyama imeanza kufanywa kuwa kitu cha lazima, ujue Yahawashai anakuja kuliokoa kanisa muda huo huo. Kwa hiyo tunaishi katika siku za mwisho. Ndio maana unaona manabii wapo, kwa sababu moja kati ya alama za siku za mwisho ni ukiwaona manabii Wamerudi kwa sababu ilitabiriwa wakati Yahawashi anahubiri alisema kwamba baadhi yenu hapa hamtakufa mpaka mtakapomuona mwana wa Adamu anakuja na mawingu mara ya pili. Hiyo ilikuwa haimaanishi kwamba hawatakufa. Hiyo ilimaanisha kwamba kuna baadhi ya mitume na manabii watarudi tena kuihubiri Injili hizi siku za mwisho. Hicho kitu tunaita reincarnation, au tunasema kwamba wewe ukifa unazaliwa tena baada ya miaka 400. Kwa hiyo na hizi siku za mwisho manabii wote watazaliwa ili kumsubiria. Hata Daudi atakuwa hapa kumsubiria Yahawashi waje wakombolewe. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia hakuna wokovu ila kwa yeye ambaye ni Yahawashi. Kama hakuna wokovu ila ni kwa yeye, je, wale manabii waliokufa kabla ya Yahawashi hajaja itabidi warudi waje waokolewe na yeye. Unaona, atakapokuwa anakuja mara ya pili. Na ni maombi yetu na tumaini letu kwamba tunaendelea kufanya tunachokifanya mpaka siku ya Yahawashi anakuja. Na wewe unatakiwa utumainie, na wewe unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa ufanyeje? Na wewe unatakiwa uombe kwamba Yahawashi akuonee huruma. Unaona, kwa hiyo Yahawashi atakapokuja, swala la kwanza atadili na Esau au watoto wa Esau. Unaona? Kwa sababu wao ndio tumesema kwamba ni mashetani, kwa sababu tumesema shetani ni mpingamizi, na tumeenda tukaona kwa kina kwa sababu kwa nini hawa jamaa wana kila kigezo cha kuita wapingamizi, wana kila kigezo cha kuitwa maibilisi au the devils, kwa sababu ya uongo wao, kwa sababu ya upingamizi wao. Wameenda katika pande kune za dunia. Sasa hivi wanataka kumfanya kila mtu apokee alama ya mnyama. Wanataka kumfanya kila mtu apokee hiyo nini? Hiyo kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele. Na hao ndio wataleta ziki kuu, kwa sababu usipotaka kupokea hautaweza kufanya chochote katika jamii. Kwa hiyo ni swala la muda mfupi sana kuona hapa duniani mambo yote yameenda kushoto, kwa sababu wewe usipokula wewe utakuwa kichaa. Wewe utaingia mtaani, kama ni kuandamana, kufanyaje, uwa mtu ili uweze kula. Na kama sasa hivi tunaenda kwenye nini kinaitwa mfumuko wa bei, kila kitu kimepanda bei huko nje. Haya yote ni viashirii vya alama ya mnyama. Utaweza kula wala kununua kwa sababu unatakiwa uwe na alama ya mnyama na vitu vitakuwa bei ya juu. Kwa hiyo wewe usipotaka kufuata mambo anayotaka, kupokea chanjo, kupokea alama ya mnyama, kuishi kama wao wanavyotaka, na hauruhusi kuhubiri, hauruhusi kuongea kinyume na serikali, wanaita serikali ya dunia ambao kwa sasa hivi inajulikana kama UN, ambaye baadaye hiyo inaitwa United Nations. Hiyo UN itakuwa ndio serikali ya dunia. Ndio ile unasikiaga kwamba wanataka kuanzisha serikali moja ya duniani, wanataka kuanzisha dini moja, namna ya kuabudu iwe moja, na namna ya mifumo ya pesa. Wanataka kuanzisha serikali moja, dini moja na mfumo wa pesa mmoja ambao zitakuwa ni pesa za kidigitali. Hiyo ndio tunaita the one world government, au tunasema the new world order. Hiyo ni serikali mpya ambayo wazungu wanataka kuianzisha. Ndio maana tulienda kwenye Wathesalonike wa pili, tukarudia hapa kusoma Wathesalonike wa pili. Nadhani itakuwa ndo tunaenda kumalizia hapo. Nakwambia Wathesalonike wa pili 1. Nilisoma tena lakini nirudie. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Yesu wakati anahubiri vile vitabu vyake vitatu, alikuwa anarudia kitu kile kile. Ili kukupa uelewa, kwa sababu hili ni swala la uhai na uzima. Tunapoongelea swala la wokovu tunaongelea swala la, au wazungu wanasema the matter of life and death. Tutakuwa tumesimama katikati ya uhai na uzima. Ndio kazi ya manabii. Tuko hapa kukuonyesha kwamba usichukue alama ya mnyama ambayo ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele kwenye kipaji chako cha uso au kwenye mkono wako au sehemu yoyote yenye mwili. Haijalishi watakupa sababu gani. Kwa tunasema basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yahawashi HaMashiach, ambapo ndo tunaishi kwenye hizo siku. Kwa hiyo hii ilikuwa ni zamani, kipindi kile watu walikuwa wanasema, kuna watu walikuwa wanahubiri wanasema Yahawashi anakuja, Yahawashi anakuja. Paulo akawaambia mpaka yule mkengeufu ambaye ni Esau afunuliwe, kwa sababu kipindi hicho cha Paulo alikuwa hajafunuliwa kama alivyofunuliwa sasa hivi. Sasa hivi teknolojia imetusaidia pia kumjua. Ndio maana unaweza ukasikiliza kuhusiana na mafreemason wanavyofanya, ambaye Freemason ni Esau huyo huyo.
Anakuambia Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Ndio maana anakupa chanjo ambayo itabadilisha mfumo wako mzima wa mwili. Ndio maana amekwambia yeye ndio Mungu, malaika wanafanana na yeye, kila kitu kwa mbinguni kinafanana na yeye. Unaona, akakwambia kwamba hautakiwi kufuata sheria za Mungu. Wakati sisi maisha yetu magumu tunayoishi haya ni kwa sababu tulikataa kufuata sheria za Mungu. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo tunaishi katika siku za mwisho kulingana na Mathayo ya 24. Matetesi ya vita Mashariki ya Kati. Sasa hivi ni siku yoyote tu vita inaanza, vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa nuclear, na imetabiriwa kwenye Biblia. Baada ya vita ya tatu ya dunia Yahawashai ndio atakuja kuliokoa kanisa, ambapo hapo ziki kuu tutakuwa tumeshapita kwenye ziki kuu. Kwa hiyo haya mambo yanaenda sambamba, ziki kuu na vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo nimefikia mwisho wa somo langu, nitamaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni ya Yahweh Bahashem Yahawashi Bahashem Laka Kadash, ambapo hii ni Mbeya Tanzania, na ni unabii kutoka Mbeya Tanzania, na ujumbe wetu kama kawaida ni kutubu. Kutubu ili usije ukaangamia, kwa sababu sasa hivi vifo vimeongezeka. Hizo nazo ni adhabu za Mungu, zimeshaanza taratibu, kwa sababu watu hawataki kuelewa. Imeshafika sehemu sasa hivi hata kumshawishi mtu kwamba kutoa mimba ni dhambi imekuwa ni ngumu. Sasa tunakoelekea huko itafika sehemu kumshawishi mtu kwamba ushoga ni dhambi itakuwa ni ngumu, kwa sababu imekuwa kawaida. Kama ilivyo sasa hivi. Sasa hivi mtaani uzinzi sio dhambi. Ni kitu ambacho mnaweza kuwa mmekaa mezani chakula na familia mnaongea kabisa, bwana mimi nilimgonga mke wa fulani, alafu watu wanacheka. Au ni kitu ambacho unaweza ukawa unaongea na baba yako tena mpo safi kabisa na hakwambii kitu chochote, kwa sababu yeye mwenyewe naye alikupata labda kwa njia ya uzinzi. Yule unayeishi naye sio mama yako. Unaona? Umezaliwa kwa nje ya ndoa, ambapo kuzaliwa nje ya ndoa inategemeana. Unaona? Itafika sehemu swala la ushoga itakuwa ni kawaida, kubadilisha jinsia itakuwa ni kawaida. Ndio maana tunakwambia huu ni mwisho, hakuna maisha mbele ya hapa. Hakuna dhambi mbele ya kubadilisha jinsia. Kuna dhambi gani? Hakuna dhambi mbele ya mtu. Kuna hawa wazungu wanataka wakupe chanjo ambayo itabadilisha vinasaba vyako. Ndio maana wamama huko sasa hivi hawajifungui tena, unakuta watu wengine wanabadilika maumbile kwa sababu ile chanjo inakubadilisha wewe mwili wako. Unaona? Unakuwa tofauti na Mungu alivyokuumba. Ndio maana ukipokea chanjo huwezi kutubu, au ukipokea alama ya mnyama. Hakuna uovu mbele ya hapo, kwa sababu ndio maana tunakwambia huu ndio mwisho.